Kukosa kuanza project yako bila plan is definitely planning to fail. You see this plan over here? This is the blueprint to the whole project starting from down here, okay? Imagine hii plan inakwambia kama ni foundation chimba kutoka hapa mpaka hapa. Kama ni hii column iko at this position. Kama ni hii trench iko hapa. Kama ni ile column ingine iko hapa. Kama ni retaining wall iko pale. Eh? Yani your work is simplified. Sio kila saa mnauliza na fundi, "Oh, do you like this column here? No. Do I like this? No, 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 no. Come to me, tukae chini, we come up with what we call a building plan. The essence of a building plan ni number one, approvals. Huwezi anza mjengo yote without going to the county government for what we call a building permit. You need an excavation permit and a building permit. Ndio serikali ijue, kitu ya kwanza hujengi kwa wenyewe, kitu ya pili hujengi kwa barabara, kitu ya tatu your plans are accurate and up to approval standards. Kama ni corridors, sio corridors zako ati ni za 1 feet, hapana. Corridors zako ziko at least 1.2 meters. Kama ni veranda iko at least 1.5 meters. Kama ni column iko at least 200 by 200, okay? Si ati column unaweka 150 by 150, hakuna kitu kama hiyo. For you to smoothly execute your project, you need a building plan and a building material schedule. I've always told you guys again and again and again, a building plan will have architectural plan, structural plan, mechanical plan, electrical plan. Alafu usianze kujenga bila kujua budget. Kwa sababu ya nini? Ni vibaya sana foundation ya 3 million uanze ukiwa na 2 million. That way utachimba, uweke column, uweke mawe vizuri, lakini ukose pesa ya kukoroga. Na je, ungetaka hivyo kweli? Of course not. So guys, make sure you get in touch, nikupe building plan na budget so that you plan better and build better.